Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameihakikishia nchi kuwa Tanzania ina uwezo wa kujitegemea katika utekelezaji wa mipango yake ya maendeleo licha ya mabadiliko ya sera ya Marekani yanayoweza kuathiri sekta ya elimu, afya na uchumi. Akijibu swali la mbunge wa Mbozi George Mwanisongole katika kipindi cha maswali ya papo kwa papo bungeni jijini Dodoma, Waziri Mkuu amesema serikali inaheshimu sera za kimataifa na itaendelea kutekeleza mikataba iliyopo kwa mujibu wa makubaliano.
Ni kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo.
Kauli hiyo inakuja baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusaini agizo la kuiondoa nchi yake katika Shirika la Afya Duniani WHO, hatua inayoweza kuathiri upatikanaji wa dawa muhimu za HIV, malaria, kifua kikuu na chanjo kwa watoto wachanga katika nchi zinazonufaika na msaada wa USAID.
I'll hold that one up because Mark gets so much television. We'll hold it up, right? He'll be thrilled to see it. He's going to do a good job.
Takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2023 Marekani ilitumia dola bilioni 68 kwa misaada ya kimataifa ikijumuisha bara la Asia, Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara na juhudi za kibinadamu nchini Ukraine. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, Tanzania itaendelea kuimarisha uchumi wake kwa kutegemea rasilimali za ndani na mshikamano wa wananchi.
Tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukana mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mpango kazi ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania.
Hatua hiyo inalenga kuhakikisha Tanzania inabaki salama na inajitegemea katika maendeleo yake. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.
5,500.